Lolote. Maana maandiko yanasema Kristo ndiye mzabibu na sisi tu matawi. Bwana Yesu asifiwe. Tukitaka tuzae sana, tukitaka tuzae sana na tukae ndani ya Kristo. Tukikaa ndani ya Kristo tutazaa sana, maana pasipo yeye sisi hatuwezi kufanya neno lolote. Ndio nimesema kuna ulazima, it is a must. Haleluya. Hii ni lazima, ni lazima kutafuta kumujua Yesu ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tutafute kumuona Yesu ni mtu wa namna gani. Ni lazima tutafute kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, kwa sababu kumbe kabla kutafuta kumuona Yesu na kumjua yeye ni mtu wa namna gani, hatuwezi fanya jambo lolote. Sharti ni hili, tukae ndani yake na yeye ndani yetu, maana sisi tu matawi katika mzabibu ambaye ni huyo Yesu Kristo. Tunapokuwa ndani yake na yeye ndani yetu, tutazaa sana, maana pasipo yeye hatuwezi lolote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yale magumu ambayo Zakayo alikuwa hayawezi, ile ya kwamba achukue tax bila kuongeza kwa kitu kadogo hapo juu kamfukoni, yalikuwa rahisi sana wakati alipokuwa amemuona Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yalikuwa rahisi, maana si ati ile asichukue tu, hata wale ambao tena alikuwa amewachukulia aliwaregeshea mara nne. Bwana Yesu asifiwe. Akazaliwa moyo wa ukarimu wa kushangaza watu hiyo siku, maana alisema nusu ya mali yangu nawapa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wa siku hizi tuko hapa tunajishangaza sisi wenyewe. Manake Wakristo wa siku hizi unaweza ukalasima nyama na jirani yako pale akala kabisa njaa, si ati ukampe kirobo akoroge uji anywe, kwa sababu uchumi ni mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu utajiri ambao umeutafuta kwa jasho ati ugawanye nusu upeane masikini. Nataka nikwambie, unapokutana na Yesu Kristo kisawasawa, yale ambayo huyawezi utawezeshwa kuyafanya. Ndio posa huyu bwana anajiita Zakayo akaamua kukata nusu ya utajiri wake kuwapa masikini. Ndio Yesu Kristo akasema wokovu umeingia nyumbani humu leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi langu ya kwamba wokovu ukatufikirie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua tumeokoka. Haleluya. Ndio posa tuko hekaluni Jumapili. Lakini tunapomjua Kristo kikweli kweli, nataka nikwambie hatutakuwa jinsi tulivyo, mambo yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo yamekuwa ni magumu kwako utayaweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yale ambayo umeshindwa kuyafanya yatafanyika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeokoka, lakini hata sasa bado ukilala unaota unafukuzwa na ng'ombe mpaka leo. Halo? Mpaka leo ukilala utakoroma we mpaka mwenzako akuhurumie, pape fulani, kunani? Maana unasondobakishwa na umokofu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumutafute Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuache mapungufu yetu kando, tuamue. Na unapoamua ndani za moyo wako kumtafuta Yesu kikweli kweli, Yesu atakuwa na shughuli na wewe, maana yeye hakuna lililo siri. Bwana Yesu asifiwe. Anayajua mawazo yako, yale unayofanya sirini, yeye Mungu anaona vizuri. Unapoazimia kwamba nitamtafuta Kristo ndani za maisha yangu, Kristo hilo amelijua kitambo na ataanza kukufanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumutafute Kristo, tutafute kumwona Kristo, tutafute kumjua Kristo sana, maana hatuwezi lolote bila yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siyawezi bila Kristo, siyawezi. Bwana Yesu asifiwe. Bila Kristo siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na Kristo nayaweza yote, maana yeye ndiye mwenye kunitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kuwa na mabadiliko katika maisha yako? Tafuta kumjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Utaishi maisha jamani, nataka nikwambie watu watakushangaa unaishije, lakini siri ni moja tu. Mjue Yesu kabisa. Yaani usimjue jina tu, najua jina na sawa. Basi lijue kwa matendo hilo jina, usilijue kwa kuliimba tu. Ingiza imani katika hilo jina. Enda chini, tubu katika maisha yako, maana unajijua. Bwana Yesu asifiwe. Kristo ni mtakatifu, anafanya kazi zake na wale watakatifu. Tafuta kumjua vizuri Kristo. Life will never be the same again. Maisha hayatakuwa kama kawaida, mama zangu, wazee wangu. Bwana Yesu asifiwe. Utatembea watu wa kushangaa, kisha ni yule lakini ndani ya moyo wako unajua ni jinsi gani unavyotembea ndani ya Yesu Kristo. Na yaliyokuwa magumu, yaliyokuwa shida kwako, yaliyokuwa mizigo, utayaweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amenena mwenyewe kwamba yeye ndiye mzabibu, yeye ndiye mzabibu na sisi ni matawi. Tawi lisilokuwa ndani ya huo mzabibu haliwezi likazaa. Lakini sisi tukiwa ndani ya Yesu Kristo na yeye akiwa ndani mwetu, tutayaweza yote. Maana maandiko yamesema pasipo kukaa ndani yake na yeye kuwa ndani yetu hatuwezi neno lolote. Mubarikiwe. Karibu mtumishi wa Mungu.